Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu ili usipitwe na video mpya kila tunapoposti. Vile vile usisahau kubonyeza notification bell. Na leo tunaenda kupika pishi rahisi sana, ni mkate kwa njia ya jiko la gesi. Ni mkate kwa njia ya jiko la gesi, lakini vile vile tunaenda kutumia frying pan. So utatumia pan lakini kwa njia ya jiko la gesi. Ni mkate rahisi sana na mtamu balaa. Kwa mahitaji utahitaji maji ya vuguvugu robo lita, vile vile utahitaji sukari kijiko kimoja cha chai cha chakula, sukari kijiko kimoja cha chakula na hamira vijiko viwili na nusu vya chai. Utavitia katika bakuli lako, kisha utaanza kuchanganya mchanganyiko wako. Utachanganya mchanganyiko wako mpaka uone vyote hamira pamoja na sukari vimechanganyika vizuri kabisa kwenye maji. Kisha utaongeza chumvi nusu kijiko cha chai. Utaendelea kuchanganya kuhakikisha chumvi yenyewe inachanganyika vizuri kwenye, inakolea vizuri kwenye mchanganyiko wako. Tutaenda kuongeza unga. Hapa utaongeza unga wa ngano na utaongeza unga wa ngano vikombe 3 vya chai. Hivi vikombe 3 ni sawasawa na unga robo, ni sawasawa na unga grams 375. Utachekecha unga wako ili kuondoa uchafu uchafu, lakini vile vile kuruhusu hewa kuingia ili kurahisisha kwenye uumwaji. Kisha utaendelea kuchanganya. Na kama haujatufollow bado kwenye page zetu za Facebook na Instagram au YouTube, tunapatikana kwa jina la BelsFarm Kitchen. Unaweza ukapitia page zetu kuangalia posti za nyuma zilizopita, lakini vile vile kutupa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Utaanza kukanda unga wako, utakanda unga wako mpaka uone unga wako mabonge bonge na unga unga wote umeisha. Nakukumbusha tu jamani, usiache kusubscribe kama bado hujasubscribe. Na kama tayari ulikwisha kusubscribe, tafadhali usiache kubonyeza kikengele ili kila tunapoposti video mpya uwe wa kwanza kupata taarifa. Na video mpya tunaposti kila Jumanne, Alhamis na Jumamosi. Ukiangalia unga wako umelainika, umeshakandika uko mlaini vizuri. Kisha tunaongeza mafuta ya kupikia vijiko 3 vya chakula. Utaongeza mafuta yako, na hapa sio kwamba unakanda, ila unahakikisha unazungusha mafuta yako pande zote za unga. Uhakikishe unga wote umekuwa covered na mafuta. Ukiona unga wako umekuwa covered na mafuta kabisa kila sehemu, utaufunika. Hapo unaona natengeneza kuzungusha ili utengeneze kama kijishepu cha duara kikae vizuri kwenye bakuli, lakini sio lazima. Unawezekana tu pale ulipomaliza ukaweka tu mafuta ukazungusha mafuta yako pande zote, sio lazima kutengeneza kimuundo hicho. Utaufunika uache uumuke ndani ya dakika 60. Na ukishaona umeumuka tayari, ukiangalia kama hapo unakuwa unaunuka, unakuumuka ni unakuwa umeongezeka mara mbili yake. Utatoa hewa ambayo ilikuwa imejikusanya ili kuweza kuendelea na hatua nyingine. Jamani, kama ukipenda video hii, tafadhali usisahau kushare na ndugu, jamaa na marafiki. Unaweza ukasaidia kushare kwa njia ya hizi social networks, lakini uka recommend kwa ndugu, jamaa na marafiki ili na wenyewe waweze kuona pishi hili na jinsi lilivyo rahisi, ambalo kila mtu anaweza kalifanya ndani ya nyumba yake. Na ni la haraka, unatumia kama dakika 5 tu kukanda huo unga na kuuandaa ukae vizuri. Ukimaliza utakata mkate wako katika mabonge 8, na hapa sio lazima sana vibonge 8, wewe mwenyewe unaweza kuamua kukata tu 4, inategemea na kwa ukubwa ambao unautaka. Lakini vile vile unaweza ukaamua tu ukauacha kama ulivyo duara, ukauweka kwenye pan kawaida ukiwa hivyo hivyo wa duara bila kukatakata. Lakini vile vile unaweza ukatengeneza shape yoyote unayojisikia. Kama unataka kutengeneza ni square, unaweza ukakata katika muundo wa square. Ila kwa leo tumetengeneza katika vidonge 8. Vimikate vidogo vidogo vinakuwa 8.
Ukishamaliza kukata, utazungusha ili kutengeneza katika kiduara kama vijipira hivi, viduara vidogo vidogo. Utachukua frying pan yako utaweka. Na frying pan hii niliyotumia ni non-stick. Kama una zile za bati bati lile ili mradi liwe zito. Kama una zile za bati zito, utapaka mafuta chini, lakini utanyunyiza na unga ili mkate wako using'ang'anie wakati ukiwa umekwisha kuiva. Au vile vile unaweza ukatumia zile baking paper kwa kulaza kwa chini ili mkate using'ang'anie. Kisha utapanga vizuri katika frying pan yako vibonge vyako 8. Na kama umependa video hii, tafadhali usiache kulike video hii, inatusaidia sana kwa channel yetu kukua. Lakini vile vile ukatuachia comment yako kwenye comment section kwamba umeonaje video hii, au ungesuggest unapendelea labda video gani nyingine za aina gani ya mapishi, tukajaribu na sisi kutengeneza video hizo kutokana na mapenzi yenu. Lakini vile vile usiache, kama unaona shida kuandika chochote kile, unaweza vile vile ukaweka ka emoji, ka love, ka emoji cha chochote, emoji yote utakayopenda, lakini ya love ningependelea zaidi kwa sababu zinatusaidia kwa channel kukua na zinatutia moyo. Kwa hiyo ukiangalia utaona mkate wako uko tayari, vidonge vyako vyote 8 viko tayari. Utafunika na kuuacha ili uumuke, lakini awamu hii kufunika hautakaa muda mrefu sana, ni dakika 15 tu. Unaacha uumuke kwa dakika 15 mpaka 20. Ukiangalia mkate wako umeshaumuka, umevimba vizuri. Hizo ni dakika 15. Ndio maana nasema mkate huu ni mrahisi na haukuchukui muda. Yaani unaweza ukatengeneza chapchapu tu hapo nyumbani watu wakapata kitafunwa kwa haraka. Muda pekee unaokuchukua ni ule wa kuumua kwa ile trip ya kwanza, lakini kwa raundi hii ni faster. Na unaufunika, kisha utawasha jiko lako la gesi. Na hapa kwenye kuwasha jiko utahakikisha moto unakuwa wa chini sana, yaani moto unakuwa ule mdogo, kwa sababu mkate hauhitaji moto mkubwa, utaungua. Utaweka mkate, yani moto wake unakuwa wa chini mno. Utaupika kwa upande wa chini huu ulioweka, utaupika kwa dakika 15. Yaani utauacha kwa dakika 15, alafu baadaye utakuja kugeuza. Kama ukiangalia hapo dakika 15 unakuwa uko tayari na utaanza kusikia harufu. Hakikisha moto jamani uwe wa chini, mkate wako usije ukaungua. Utaweka kitu kingine cha kukava juu ili uweze kugeuza. Ukiangalia kama mkate wako unaonekana vizuri, haujaungua, rangi yake ni nzuri. Kwa hiyo hapo ungezidisha tu kidogo moto au ukazidisha kukaa jikoni ungeungua. Kwa hiyo nasisitiza jamani, dakika 15 tu kwa upande wa mwanzo unaanza kupikia. Kisha utageuza na kurudisha tena jikoni, na hapo utaufunika na kuuacha kwa dakika 10. Hapa nao hautachukua muda mrefu, ni dakika 10 tu. Utaufunika na kuuacha uendelee kuiva. Tafadhali moto uwe wa chini ili usiungue. Kwa hiyo wakati dakika 10 zikiwa ziko jikoni unaendelea, utachukua parsley. Hizi ni fresh, nimetoka kuzichuma. Kwa hiyo hizi unachukua parsley zako utazikatakata katika vidogo vidogo. Unavichop vidogo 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 ili viweze kujichanganya vizuri, lakini hata mtu akila aipate ile kwa uzuri zaidi. Tafadhali msiache kusubscribe. Utakatakata, lakini kama hauna parsley unaweza ukachukua kiungo kingine chochote cha majani ambacho ulichonacho. Kama una rosemary, unaweza ukaweka rosemary, unaweza ukaweka kiungo ambacho wewe kinakuvutia. Utakitia kwenye bakuli yako, utaongeza kitunguu saumu ambao umeisaga. Vitunguu saumu hapo nimevisaga na ni vichache tu vitatu. Kwa hiyo unategemea na interest yako. Kisha utaongeza chumvi nusu kijiko na mafuta ya olive oil vijiko 3 vya chakula. Ila kama hauna mafuta ya olive oil, unaweza ukatumia tu mafuta yako ya kawaida haya alizeti, lakini utayapasha kwanza ili yaive, alafu ndo utachota vijiko 3 yakishapoa.
Utautegua dakika 10 zimeisha, utategua mkate wako, utauona kama mkate ulivyoonekana hapo umeonekana una rangi nzuri, haujaungua. Utachukua ule mchanganyiko wako wa parsley pamoja na chumvi na mafuta, lakini na vitunguu saumu, kisha utaupaka juu ya mkate wako mpaka wote uonee kwa upande wa juu. Utausambaza taratibu, uhakikishe kote kumeenea, kisha utaufunika na kuuacha upoe, lakini vile vile hivi viungo vizame vizuri kwenye mkate angalau kwa dakika 2. Kwa hiyo hapo utasubiri kwa dakika 2 mkate wako ukiwa unapoa, lakini viungo vikiwa vinazama ili kuvipa harufu nzuri, muonekano mzuri. Kama unaona hapo vinakuwa viko tayari, utautoa kwenye frampeni. Harufu yake inakuwa ni nzuri sana kwa sababu ulifunika, kwa hiyo haikuruhusu harufu ile kutoka. Kwa hiyo hapa unavotoa, mimi napenda kula mkate ukiwa wa moto, kwa hiyo ndio maana nimeweka kwenye kibao ili niweze kumalizia kuonyesha, lakini vile vile na usevu ukiwa moto, ila unaweza ukaamua ukaweka kwanza kwenye reki ili upoe, na nao ukipoa nao unakuwa sio mbaya. Ukiangalia mkate wako unakuwa umelainika kabisa, ni mzuri, muonekano wake ni mzuri, harufu yake jamani, harufu yake ni nzuri sana kwa ajili ya hiki kiungo cha jani. Ukiukata unaona ndani umechambuka vizuri na haujawa mwepesi, yaani bado una nyama. Na mkate huu ni mtamu, ni mtamu mno, na mahitaji yake ni marahisi. Ukiangalia hapo unahitaji tu ngano, unahitaji chumvi, unahitaji mafuta tu vijiko vichache, lakini na maji, vitu ambavyo katika kila nyumba vinapatikana, na hamira. Kwa hiyo tafadhali msiache kulike video hii, kushare, kutupa comment yako pale ambapo utaenda kujaribu, lakini hata kama hujajaribu umevutiwa na video hii, tafadhali comment chochote. Vile vile usiache kuangalia video zetu nyingine za namna ya kupika mkate kwa njia rahisi kabisa, kwa njia ya mkaa, kwa njia ya frying pan, lakini vile vile kwa njia ya oven. Kwa mahitaji rahisi kabisa kwa ajili ya nyumbani, lakini na kwa ajili ya biashara.